Hii ni jioni ya tarehe 28 ya mwezi wa 11 mwaka 2024, mechi yenye mvuto Afrika Mashariki na Kati. Hii ni dabi ya Kariakoo, miongoni mwa michezo mikubwa kabisa ukanda huu wa CECAFA. Ni Dar es Salaam Young Africans, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya NBC. Sonjo Junior niko tayari kwa ajili ya kuletea simulizi ya dakika 90 za mchezo wa siku ya leo. Ni Tatu Marogo kutokea pale Tanga ambao wanahakikisha kuwa kila kitu kinakwenda sawa bin sawia, na tayari kabumu imekwisha kuanza. Karibu sana, wanagusa lunyasi bila anamwekea Jean Charles Ahoua katika nafasi, Ahoua kwenye kamba, Simba wanaandika bao la kwanza hapa, mtazamaji. Inatosha hiyo.
Shishimbi anampenyezea Ibrahim Ajibu. Ajibu hatimaye akitumia mguu wa dhahabu Ibrahim Ajibu Ibrakadabra anaweka bao la pili kwa wananchi, wanachinja chinja. Hii ni top goal kutoka kwa top Ibrahim Ajibu Migomba. Wow, sensational goal.
Yo, bana mambo vipi? Bila shaka umeweza kutazama video hiyo iliyopita. Bana, leo nimekutana hapa na mmoja kati ya kijana na ni takriban miaka 5. Kwa mara ya kwanza mimi niliweza kumuona kwenye hiyo clip ambayo iliweza kutrend sana juu ya kijana huyu ambaye ndoto zake zilikuwa ni kuweza kuwa kama Baraka Mpenja kama ulivyotazama. Sasa takriban miaka 5 ambayo imepita tangu hiyo clip iliposambaa sana, na leo nimeweza kukutana naye ni baada ya miaka 5. Na leo kitu ambacho tutazungumzia hapa, ataweza kutuelezea namna gani jinsi alivyoweza kukutana na Baraka Mpenja kutokana na jinsi ambavyo ilivyo. Bana, mambo vipi?
Bana, safi, niko vizuri, na kama ambavyo umesema ni tukio ambalo lilikuwa la kihistoria kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ukiangalia ilikuwa ni Mungu tu, yani ilikuwa ni kitu ambacho hakijapangwa, lakini ilikuwa ni Mungu tu ambaye ndo alifanya hayo yote.
Aha, safi sana. Basi bila shaka umeweza kumuona akielezea na umeweza kutazama video ambayo hapo awali ndio ambao tunazungumzia leo, kutokana na jinsi ambavyo ndoto yake kubwa ni kuwa kama mtu fulani na bado anaendelea kupambana. Na leo nipo naye hapa, tutapata saa kuweza kumsikiliza namna gani ambavyo hadi hivi sasa jitihada zake za kuweza kupambana, na pia utapata wasaa kuweza kutazama kionjo kuhusiana na utangazaji ambapo yeye ndio ndoto yake kubwa sana. Bwana, sasa bila shaka watu wanahitaji waweze kukufahamu majina yako kamili na pia uweze kutuelezea namna gani kwanza ilivyokuwa katika ile video ya kwanza, kwa sababu ni miaka imepita kidogo, hata sura kidogo imebadilika, umeona. Kwa hivyo tunataka tuweze kujua kwamba namna gani umepita wapi na wapi na hadi hivi sasa uko wapi na juhudi gani ambazo unajaribu kupambana nazo, kwa sababu wewe ni miongoni mwa vijana ambao wanapambania ndoto zao.
Yeah, of course.
Kwa hivyo watu wanahitaji waweze kujua ili kusudi waweze walau hata kujifunza. Umeona? Basi tuombe uweze kutuelezea hapa.
Yeah. Yeah, kama ambavyo umesema ndugu mtangazaji, kwa majina naitwa Manase Joseph Raphael, lakini watu wengi wamezoea kuniita Big Man Sonjo Jeyala. Hilo ndo jina la utani ama unaweza kusema jina la kutafutia ugali, Big Man Sonjo Jeyala.
Yeah.
Na kama ambavyo unaona kidogo mwili una support kila ambacho nakuwa nakizungumza.
Big man.
Yeah, of course ilikuwa tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2019. Ukiangalia ukipiga hesabu kweli imetimia miaka 5 kwa maana ya mwezi huu wa 11. Ilikuwa ni siku ambayo ilikuwa ni ya kihistoria kidogo kwenye maisha yangu, na hii ni miongoni mwa siku ambazo siwezi kuzisahau kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ukiangalia shule ambayo nilikuwa naisoma kwa maana ya sekondari ilikuwa inaitwa Kiheka Secondary School. Hapo nilikuwa Iringa kwa wakati huo nilikuwa naisoma. Hasa kwenye huo mwaka kwa maana 2019 nilikuwa kidato cha 3, si ndio hivyo? Na hiyo siku NMB walikuwa wamekuja shule pale kwa ajili ya kukabidhi viti na meza. Na kama ambavyo unafahamu NMB ni benki kubwa.
Yeah, ndio.
Kwa hiyo wakawa wameongozana na waandishi wa habari kutoka vyombo mbalimbali kwa maana ya ITV, Star TV, Clouds, Channel 10 na media zingine ambazo ni online platforms. Hasa wakawa wamefika pale chuo na nani pale shule, zoezi likawa limeendelea vizuri kwa maana ya kukabidhi viti na meza, lakini at the end of the day ikatakiwa waongee wanafunzi watatu kwa niaba ya wanafunzi wenzao. Mkuu wa shule ambaye alikuwa ananiamini sana alikuwa anaitwa ndugu Sifana, mpaka leo siwezi kumsahau kwa sababu huyu mkuu wa shule kutoka nyumbani mpaka anapokaa yeye ni sawa sana kutoka hapa mpaka hapo, yani ni hatua takriban 10 hivi. Kwa hiyo nakutana naye pale. Kwa hiyo akaniteua miongoni mwa wale wanafunzi watatu niongee kwa niaba ya wanafunzi wenzao. Nilipofika pale nikazungumzia kwa maana ya kushukuru kwa kile kitu ambacho NMB walikuwa wamekifanya, lakini mwisho wa siku nikazungumzia kuhusiana na changamoto ambazo ziko ndani ya kile na ya pale shuleni, sio hivyo? Baada ya kuongea vile kidogo kuna kitu cha kitofauti ambacho wale waandishi waliona. Nakumbuka walikigundua.
Walikigundua yani. Yeah.
Nakumbuka kuna mwandishi mmoja wa Star TV alikuwa ni Oliver Moto, alikuwa anaripoti ya Star TV Iringa, sio hivyo? Akaniuliza baada ya kumaliza pale tukawa off mic, akaniambia ukija kuwa mkubwa unatamani kuwa nani? Nikasema ndoto zangu kuja kuwa mtangazaji kwa maana ya mwandishi wa habari.
Akaniuliza, je, ni mwandishi wa habari gani ambaye unamkubali? Nikasema mimi nampenda Baraka Mpenja kutoka wapi? Kutoka Azam TV. Ikawa ni kama surprise. Walikuwa washazima hizi kamera, walikuwa washazima mic, lakini baadaye wakaziwasha tena kwa ajili ya kuchukua hiyo clip. Kwa hiyo nilivyosema hivyo, baadaye wakasema fanya kama ambao wanafanya Mpenja. Nikatangaza lile goli. Nakumbuka hiyo ilikuwa ni mechi kati ya Young Africans na Stand United. Si ndio hivyo? 2019 mwaka huo mwezi wa 9 mechi hiyo ilichezwa na mechi ilimalizika kwa Young Africans kwa kuibuka na ushindi wa goli 4-3. Kama unakumbuka Stand magoli matatu yalifungwa yote na Alex Kitenge ambaye alipiga hat-trick. Baada ya kupiga ile hat-trick msimu mpaka unaisha ndio alikuwa ndo magoli yale yale ambayo alikuwa ameyafunga dhidi ya Young Africans. Sijui unaelewa. Kwa hiyo mimi nilitangaza goli la pili ambalo lilifungwa na Ibrahim Ajibu akipokea pasi nzuri kutoka kwa Shishimbi. Ndio maana ukaona kwenye ile video nilianza Shishimbi anampenyezea Ibrahim Ajibu, Ajibu akaweka akapiga kamba, Mohamed Makaka ikamshinda. Kwa hiyo baada ya kutangaza ile clip walimtumia Baraka. Of course Baraka aliiposti sawa kwenye mtandao wake wa Instagram. Baada ya kuiposti ile clip pale chini akaelezea, akasema yoyote mwenye mawasiliano na huyu kijana nifanyeje, anitafute. Kipindi hicho sisi ni machalii madogolasi, tuko school.
Wadogo wadogo.
Sasa mabro ambao tulikuwa nao tuna share story pale mtaani wakamtafuta Baraka. Baraka kweli akapiga simu, nikazungumza naye, akasema akija Iringa tutaonana. Bahati nzuri wiki mbili mbele kwa kuna game ya Lipuli na Simba walikuwa wanacheza pale Iringa. Kweli alipofika Iringa akanitafuta, tukaonana, tukapiga story, akanipatia nondo. Lakini baada ya hapo kitu ambacho kilitokea, tukirudi tena kule shule, siku hiyo ilikuwa story ni mimi tu shuleni. Na namshukuru Mwenyezi Mungu nilipata shilingi kama 26,000 hivi kutoka kwa wale waandishi wa habari, lakini pia walimu, kwa sababu wao waliwaza wakasema umetuheshimisha kwa kitu ambacho unakuwa umefanyaje, kwa kitu ambacho umekifanya. Kwa sababu ukiangalia shule ilikuwa ndo kwanza inaanza, lakini at the end of the day, kwa sababu kulikuwa kuna story mbili, hiyo ambayo nilifanya mimi ya Baraka ikaenda kwa Baraka, kuna ile nyingine ya changamoto za shule ikaruka Channel 10. Kwa hiyo unaona kabisa kuna baadhi ya vitu ambavyo wakasema umeviongeza. Lakini Baraka baada ya hapo mpaka leo watu tunachati na anajua kitu chochote ambacho kinaendelea kuhusu mimi. Yaani hata saizi niko hapa Sauti Mwanza anafahamu kijana yuko Sauti, na kuna baadhi ya nyakati ambazo huwa namtumia zile video ambazo tunazifanya na washikaji wa kina Msomali pale, watu namtumia, anatoa comment, ananipa moyo kwa namna moja ama nyingine, lakini anasema wakati utafika utakuwa mtu mkubwa na utafika ambapo unafanyaje, unapataka. Kwa hiyo hiyo ndio historia fupi ya ile video.
Aha. Basi bila shaka ndoto zako wewe ni kuweza kuwa kama Baraka Mpenja, si ndio? Kwa sababu ni kweli miaka inavyozidi kwenda, tuseme kuna muda itafika sasa, kuna baadhi ya watu itabidi waweze kupisha nafasi, umeona, kwa sisi ambao tunakuwa, si ndio?
Yeah, of course.
Na wewe ni miongoni mwa watu ambao wanapambania kuweza kutimiza ndoto zako, na sio kwa sasa hivi, yani umeanza tangu zamani, na watu wanataka kufahamu kwa sasa, yani tangu pale ambapo yani ulipoanza, yani ni lini kwanza hiki kitu kilianza mapema kabisa kuhusiana na issue za utangazaji?
Yeah, of course. Yeah, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ndio maana hata mara ya kwanza nimesema ni Mungu tu. Kwa sababu ukiangalia kuna baadhi ya nyakati ambazo nilikuwa niko shule ya msingi, mabro wao walikuwa wanacheza mpira uwanjani kwenye ile chandimu, si unaelewa? Lakini mimi nikikaa nje kuna kitu ambacho kinakuwa kinani motivate, yani kutangaza. Yani kuna passion fulani hivi nikawa naipata kwenye kutangaza, sawa? Sasa kipindi hicho watangazaji wa radio walikuwepo wakina Haridi Gangana, nadhani unawakumbuka, Chazi Hilal, Balwa ni Muuza, kipindi hicho Star TV ya moto wanatangaza ligi kuu. Kosa kuna baadhi ya vitu ambavyo wao walikuwa wanavifanya wananimotivate. Baadaye nikaja nikaacha, yani kikapotea automatically. Lakini unajua Mungu akiwa amekuandikia kitu, hata iwaje lazima utarudia kukifanya. Nilivyoingia sekondari form 1, form 2, kabla ya kukutana na Baraka, Baraka nilikutana naye form 3. Kuna baadhi ya nyakati ambazo magoli yalikuwa yanafungwa. Yaani unajikuta tu ile move ya goli umeikalili yote. Yaani hata ukisikiliza mara moja. Kwa hiyo ukikutana na washikaji vile labda mnafanya usafi school, mnatambiana, yani unawatangazia fresh, si unaelewa? Yaani ile inakuwa inakuwa imekaa poa.
Wana enjoy.
Kwa hiyo mimi nikajikuta kile kitu mbona kama kinarudi alafu kipo kwenye damu. Kwa hiyo mwisho wa siku nikajua kuwa pengine ni mipango ya Mungu mimi kuwa mwandishi wa habari au kuwa mtangazaji. Kwa sababu hata ukiangalia mimi ni Mwadventista Msabato, si ndio hivyo? Hata kanisani kuna baadhi ya nyakati ambazo nikiwepo kule nyumbani nilikuwa nikiongoza, lakini pia nilikuwa nahusika sana na mambo ya mic kwa maana ya kuwa mwenyekiti. Yaani niongee tu, yani na watu walikuwa wanapenda yani kusikia tu niongee.
Aha.
Na hata kuna baadhi ya matukio mengine kama harusi, birthday nilikuwa nafanya UMC. Yani watu tu wanatamani kusikia tu ile umeongea. Kwa hiyo mimi nadhani ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, kwa sababu yeye ndo anatoa hizi talanta. Na unajua kwenye maisha siku zote ulichonacho wewe ndugu yangu Jebson, mimi sina, na nilichonacho mimi wewe huna.
Naam, naam. Ndio. Ni kweli.
Kikubwa ni kutumia akili yako vizuri. Kwa hiyo ni Mungu tu, mimi nadhani ni Mungu tu, yani naishia tu kusema hivyo.
Aha. Basi bila shaka umeweza kumsikia, na Bila shaka kuna watu ambao wamekutazama mwanzo hadi mwisho hadi hivi sasa ambapo tulipo, wanahitaji walau kupata hata kionjo fulani cha mechi yote ile ambayo unaweza ukawapatia na waweze kuona kweli hapa kuna kitu. Umeona? Kwa sababu kama ulivyosema kwamba wakati Baraka Mpenja alivyotumiwa ile klipu, basi aliweza kuona na kwamba sasa huyu kijana ni mtafute walau niongee naye, umeona?
Yeah.
Sasa pia hapa watu wengi wanakutazama, watu wengi sana, na inawezekana nafasi pia kwa baadhi ya makampuni ambao pia wanaweza kuhitaji uwe ni miongoni mwa mmoja wao, aidha kwa sasa hivi si ni wakati ambao bado unaendelea kupata masomo, si ndio?
Yeah, of course.
Aidha walau hata ukimaliza na nini wakakutafuta, kwa sababu sasa hivi unazidi kuongeza elimu kuhusiana na utangazaji, uandishi wa habari katika chuo kikuu cha Mtakatifu St.
August.
Agostini, si ndio?
Yes.
Kwa hivyo bila shaka itakuwa kuna watu ambao wanakutazama hapa wanakuona kwamba ni miongoni mwa watu ambao huenda una uwezo wa kukava nafasi fulani. Kwa hivyo hapa tuko tunahitaji sisi kama watazamaji, nikiwemo mimi mwenyewe pia, niweze walau kusikia sauti fulani, sauti fulani ambayo tukisikia tuseme kweli hapa ni kweli hapa. Tupe mechi yote hapo, umeona?
Yeah, ni kitu kizuri ambacho umezungumza. Unajua haya ni mazoezi, sawa? Yaani ninapokuwa natangaza hapa sio kama natangaza kwa faida yangu ama natangaza kwa faida ya mtazamaji, lakini pia mimi mwenyewe nafanya zoezi kwa namna moja ama nyingine. Hii ni jioni ya tarehe 28 ya mwezi wa 11 mwaka 2024. Karibu sana katika matangazo ya moja kwa moja. Tuko live kutoka hapa Estadio di Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Karibu sana, hii ni mechi kubwa Tanzania, mechi yenye mvuto Afrika Mashariki na Kati. Hii ni dabi ya Kariakoo, miongoni mwa michezo mikubwa kabisa ukanda huu wa CECAFA. Ni Dar es Salaam Young Africans, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya NBC, ambao wanakwenda kuwakaribisha Simba Sports Club. Karibu sana popote pale ulipo. Mimi ni Sonjo Junior, niko tayari kwa ajili ya kuletea simulizi ya dakika 90 za mchezo wa siku ya leo. Mwamuzi wa mpambano wa leo ni Ahmed Arajiga kutokea mkoani Manyara, akiongozana na Frank Komba kutokea hapa jijini Dar es Salaam, lakini pia Kasimu Mpanga. Fourth official ni Tatu Malogo kutokea pale Tanga, ambaye wanahakikisha kuwa kila kitu kinakwenda sawa bin sawia. Na tayari kabumu imekwisha kuanza. Karibu sana, wanagusa lunyasi. Dibla Fernandez Mavambo anamisha upande kumtafuta Shomari Kapombe, show me the way, lakini anakataa uzuri Maxi Mpia Nzengeli. Bado wanaondoka Young Africans sasa. Haya, bado kule mbele Prince Mpumelelo Dube ajaribu kupenyeza pasi, lakini wa kwanza ni Musa Pinpin Camara. Wanaanza sasa Simba haraka haraka, Mohamed Hussein Zimbwe Junior anamwekea Budo Joshua Mutale, anacheza na Leonel Christian Ateba Mbida, bado Mbida anamwekea Jean Charles Ahoua katika nafasi, Ahoua kwenye kamba. Simba wanaandika bao la kwanza hapa, mtazamaji. Bwana, inatosha hiyo.
Ya. Safi sana mwanangu, big up sana. Big up sana. Basi kwa leo niseme sina ziada, tulikuwa na hapa na Big Man Sonjo Jayala na mimi naitwa Jepson Paul. Kwa leo niseme sina ziada. Tukutane muda na saa mwingine. Asante kwa kuwa na mimi. Big up sana.